The Hitmaker wa Bado Nakupenda Zuchu all the way kutokea Wasafi anaendelea kutikisa mitandao ya kijamii kila engo. Zuchu amekamilika kwenye uwanda mzima wa muziki wake, anataka kufika kule ambapo mwenyewe mara nyingi amekuwa akizungumza. So pande zote huko Instagram, TikTok, Facebook na kila kona Zuchu anasumbua. Ukiingia ukiscroll, Bado Nakupenda, then Bado Nakupenda, yani mpaka imekuwa sasa imekithiri, na hii ni pati ambayo wasanii wengi huwa wanaitumia katika kupush na kuzisogeza kazi zao kufika mbali zaidi. Siku hizi bwana, mambo yamekuwa kidigitali, ni lazima utumie energy kubwa kuweza kupromo ngoma zako na music videos kwa kupitia challenges ili ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Mataifa ni mengi duniani, so ukisema ukul tu uchill bila ya kutengeneza mikakati kama ambayo Zuchu anaifanya, huwezi ona mafanikio wala huwezi kufika mbali kimuziki. So Zuchu na hii ngoma ya Bado Nakupenda ni miongoni mwa ngoma ambazo ilipotoka tu watu walianza kuvibe nayo mapema mno. So utabiri umekuwa ni mwingi wa watu na maneno yamekuwa ni mengi sana. Baadhi ya watu wamekuwa wakiponda wakisema kwamba sio wimbo mzuri sana. Wapo wengine ambao walikuwa wakisema kwamba huu wimbo umechukuliwa kwa msanii fulani. Yani kila mmoja amekuwa na maneno yake. Unajua mashabiki namna ambavyo huwa wanazungumza na huwa wanafanya reaction. Tumezoea kuona hivyo, kila mtu anazungumza la kwake. Sasa ukweli ni kwamba hii ngoma bwana ilivyoachiwa ni kama ambavyo Zuchu huwa anaachia ngoma zake, yani huwa ana invest na anaamua kuwekeza nguvu kubwa katika kupush, analipa influencers, anatengeneza challenges mbalimbali zenye ubunifu, yote ni katika kufanya ngoma zinaenda mbali. Sasa mijadala ya watu ambao wameibua wamesema kwamba wimbo huu mwanzoni tu ulipotoka, watu wengine walikuwa kama wakiubeza, wengine wakiuchukulia ni mzuri. Sasa naambiwa ni kwamba maajabu jinsi inavyokuaga, nyimbo nyingi zinazotokeaga Wasafi, sometimes unaweza ukaona ni kama sio kali hivi, lakini ukiipa muda baada ya wiki mbili, automatically hata wewe utaanza kuiimba. Mifano halisi tunayo, kuna ngoma kama ya Zuchu kama ile ya nani, lakini pia kuna ngoma kama ya Zuchu ya Amanda ambayo mwanzoni tulipotoka watu wakichukulia poa. Kuna wimbo wa Hani ambao zote hizi ni nyimbo ambazo Zuchu huwa analenga soko fulani, lakini watu huwa wanazichukulia kama amefanya vitu vya tofauti, sio kitu ambacho wamekizoea wala sio kitu kizuri. Kila mmoja amekuwa akibeza hivyo, lakini Zuchu yuko well matured katika swala zima la kujua masoko ya kimuziki na kucreate nyimbo ambazo zitasogea na zitafika katika namna moja ama nyingine, zitamletea maslahi na mafanikio makubwa zaidi. So tumeona namna ambavyo Zuchu tayari amekwisha release videos mbalimbali, moja akiwepo na Juma Lokole wakiendelea kupush kufanya promo ya ngoma hiyo, lakini pia baadhi ya wadau wengine wamekuwa wakisupport na kuonesha kwamba Zuchu the biggest artist na ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao wakitazamwa kwa jicho la pili watafika mbali kweli kweli. Na of course hii ni kweli kwa sababu Zuchu amekuwa ni mbunifu katika kutengeneza maudhui ya ngoma zake mbalimbali. Mara zote huwa anatumia ubunifu wake na sio kusaidiwa na lebo. Hiki ni kitu kikubwa sana haswa kwa msanii wa kike ambaye tumezoea wengi tumewaona wanakuwa sio ma creators ama sio wazoefu ama hawana uzuri kwenye kucreate na kwenye ubunifu. Ni lazima wewe na watu pembeni wa kuwa-createa. So kwa Zuchu hii ni kubwa sana, na una nini tuambie upande wa comment, usisahau kusubscribe na kulike.